Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwenye yangu na Ali Yanga. Simu ziite tukutane kwa Mkapa, Muda Day. Ndo siku ambayo ya heshima amebeba Mudathir haya kuelekea katika mchezo dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Simu zimeita. Mamelodi atapokea? Waje nako vizuri?
Naita hapa, ngoja kwa hii. Subiri nakupigia. Nyingine hii nayo. Zishaanza kuita tayari.
Unampiga Makwena.
Zote zinaita zote.
Makwena.
Masandawena. Mmeatimba kwa Mama Samia. Hii ndio nchi ya Mama Samia, nchi ya ahadi. Labda msije Lupaso, mtafute njia nyingine ya kupita. Labda msishukie airport, mupite angani, mshuke moja kwa moja pale nani Lupaso. Bila hivyo shughuli yenu imeishia hapa. Huyu nani mwingine nani? Yule mzee yule beki unamuita mzee wao yule.
Mdau.
Achana na ana content huyo. Huwezi kumfananisha na nani? Na Baka.
Shalulile.
Shauri Salio ana.
Unazungumzaje Muda Day?
Ya Muda Day imekuja kwa wakati sahihi kama jina lake Muda Day. Ni mtu ambaye anapenda kuthamini muda kuliko kitu kingine. Yaani simu ikiita uhakika, simu ikipigwa uhakika. Hizi hapa zishaanza kuita. Zote zinaita. Zote zinaita, hiyo ndio Muda Day. Shughuli yao imeishia hapa. Shughuli yao ndugu zanguni wale mnaowaita sijui timu ya taifa sijui ya wapi, shughuli yao imeishia hapa. Wamezikwa wengi pale, kwa hiyo watachagua wenyewe tuwasafirishe au hapa hapa, ila shughuli yao imeishia hapa. Jambo la Jumamosi ni Mamelodi kufungwa na Yanga au Yanga kumfunga Mamelodi, ndio basi ilobaki hiyo hiyo. Hamna shughuli nyingine.
Yaani vipi?
Yaani hamna shughuli nyingine. Mamelodi afungwe na Yanga au Yanga kumfunga Mamelodi, ndio kitu kilichobaki kwa ndugu yangu. Kwa hiyo simu tayari zishaanza kuita, na kama kawaida tuna simu nyingi zinaita muda wote, muda wote. Kwa hiyo shughuli yao imeishia hapa. Tumejiandaa vizuri, of course tuna timu ambayo inapambana na timu yoyote, yani wachezaji wetu wana morali na kupambana na timu yoyote Afrika hii. Kwa hiyo na mashabiki pia tuna morali mkubwa sana, viongozi wamesimama imara, target yao kubwa sana, na sisi tunaendelea kuwasupport hivyo ni. Kwa hiyo safari yao Mamelodi Sundowns imeishia Lupaso. Simu zitaita na tunathamini muda kuliko kitu kingine.
Kuna watu tayari wameshawakutoeni mitaani huko, kila unapopita watu wanapanga listi la Mamelodi Sundowns.
Wao wametutoa kwa sababu wao washajitoa tayari. Alafu hii ni mechi kubwa. Mechi ya Mamelodi na Yanga ni mechi kubwa, mechi ambayo inazungumziwa Afrika. Yaani watu wote Afrika wanaisubiria mechi ya Mamelodi na Yanga. Mimi sijui kama kuna mechi zingine zinacheza. Kwa hiyo kila unakopita ni Mamelodi na Yanga, Mamelodi na Yanga. Kama wengine wapo wanacheza, labda wanacheza michezo ya gofu, labda wanacheza bao, ndo michezo yao. Kwa sababu kama wao wanaocheza mabao, wanacheza gofu, wanaizungumzia mechi ya Mamelodi na Yanga. Unadhani kuna nini tena? Shughuli tayari sisi tushaimaliza mapema tu. Kwa hiyo lazima waizungumzie mechi yetu sisi, kwa sababu mechi yetu sisi ndio kubwa Afrika kuliko mechi nyingine yoyote. Yaani mechi ya Yanga na Mamelodi ni kubwa kuliko mechi nyingine yoyote Afrika. Yaani mechi ya Mamelodi na Yanga ndio mechi kubwa Afrika, ndio mechi kubwa. Yaani narudia tena, ndio big match Afrika kuliko mechi nyingine yoyote.
Kuliko mechi ya Simba na Al Ahly.
Kwani wanacheza? Sijui, kwa sababu kila unakopita, ukipita kwa waandishi wa habari, ukipita kwa wachambuzi, wanazungumzia mechi kubwa tu. Kwa hiyo ndio mechi ambayo imeteka hisia za watu Afrika, wapenda mipira wote Afrika wanazungumzia Yanga Mamelodi. Ndio timu iliyobaki na ndio mechi ambayo inajulikana. Hao wengine matangulizi tu. Yaani hao wengine wanatangulia tu na basikeli za udongo, mwisho wa siku mbele kuna mto tutawakuta tu. Alafu si mwamba tunakuja na basikeli ya chuma. Kwa hiyo mechi kubwa Mamelodi na Yanga inasubiriwa kwa hamu, watu wengi wanaisubiria. Unajua sometimes unatakiwa muombee mtu kwa namna yote unavyojisikia kumuombea. Umeona? Kwa hiyo wao wamekuja kwa namna tofauti, lakini ndio tayari washatusupport. Kwa hiyo tunapenda wanavyofanya, tunapenda wanavyotusupport, tunapenda wanavyotuongelea, kwa sababu wanaongelea vitu vingi, wanaongelea mechi, sisi wengine wanakuja wanaongelea viingilio. Mwanzo walikuja nani wiki ya Mwananchi tuliwekaga viingilio ambavyo kwa upande wetu vilikuwa rafiki, lakini watu bado tena wakaanza kudisi kwamba oh, Yanga hii mechi hii nani kama tamasha tu, kwa nini wameweka viingilio vikubwa sijui nini nini. Umeona maneno yakazuka mengi. Hii leo hii watu uongozi umeamua kuweka mzunguko bure, bado tena watu wanadisi. Kwa hiyo wabongo tushawazoea.
Wanasema
Wabongo tumewazoea, wabongo tumewazoea.
msibani hamna kiingilio.
Wabongo tumewazoea, ndio jinsi walivyo. Tuliweka kiingilio wakasema kikubwa kwenye wiki ya Mwananchi. Sasa hivi tumekuja kuweka bure, wanasema tena kwamba hadhi ya Yanga sisi sio wa kulipa vikoba. Sisi yule engineer hawazi buku kwamba sio amekopa hela anataka kwenda kulipa. Buku sisi hatuiwazi.
Nani anaiba vikoba?
Kwa hiyo wale acha tu waendelee kuzokota buku buku kwa sababu wanadaiwa vikoba. Sisi kwenye vikoba tushatoka.
Nani anaiba vikoba?
Wale wanadai vikoba ndio maana wanaitaka mpaka buku.
Azamu.
Kwa hiyo sisi tumewekewa bure kwa sababu engineer anajua mchango wa mashabiki. Na hii mechi nakuhakikishia. Hii mechi nakuhakikishia mashabiki ndio wanaenda kuamua. Yaani hii mechi umeona hii, mashabiki ndio wanaenda kuamua. Tutakavyojaa pale Lupaso, Na kuhakikishia kabisa Mamelodi mpaka kufikia dakika 30 hatujawapasua. Mpaka dakika 30 kama hatujawapasua. Yaani sisi tunaachana na mpira wenyewe. Hii mechi inaenda kuamuliwa na mashabiki. Kwa hiyo nakwambia maana ya kuweka mzunguko bure, tuna target kubwa. Sisi hatutarget kwamba wachezaji wanadaiwa tuweke kiingilio. Wachezaji sisi hawadai, hakuna mchezaji anadai, hatudaiwi vikoba, maskini ya Mungu hatujamkopa mtu. Kwa hiyo wale timu yao kukopa kopa ile lazima waweke viingilio. Hii ni burudani. Hii mechi inaenda kuamuliwa na mchezaji wa 12 ambaye ni mshabiki. Na kuhakikishia ule uwanja ukishajaa, Mamelodi pale anakufa goli 4. Mamelodi anampasua goli 4 pale. Na kuambia Mamelodi anakufa goli 4. Yaani hii mechi mimi ndo naimaliza hapa. Yaani kwenye hii hatua ya robo mimi mechi naamua nyumbani. Yaani naimaliza nyumbani. Ndio kitu ambacho sisi tumejiandaa na ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi mashabiki na uongozi na wachezaji wanajua umuhimu wa hii mechi. Hii mechi tunaimaliza nyumbani na kuhakikishia hilo. Hii mechi tunaimaliza nyumbani. Kwa hiyo mashabiki kuwekea bure tuna maana yetu. Mashabiki waje. Yaani kwanza wale Masandawe na washaanza kuweweseka mpaka sasa hivi. Yaani wao sasa hivi ndio wanaihofia Yanga. Mimi nakwambia Mamelodi sasa hivi ndio wanaihofia Yanga.
Mamelodi.
Mimi nakwambia. Kwa nini hatujapata wao kitu wanachokiwaza kwamba kwa nini kwenye hekari yetu ya mpira hatujawahi kupata mechi ambayo inazungumziwa Afrika kama hii? Mechi ya Yanga na Mamelodi ndio inazungumziwa Afrika kuliko mechi nyingine yoyote. Au Mamelodi wamecheza na Al Ahly, Mamelodi sio wamecheza na vitimu vingine visivyojulikana, haijazungumziwa kama hii. Kwa nini hii mechi inazungumziwa sana? Kwa hiyo wao tayari washaanza kutiwa, yani washaanza kutoka mchezoni na kuhakikisha Mamelodi Sundowns imeishia Lupaso. Simu zitaita na tunathamini muda kuliko kitu kingine.
Kuna watu tayari wameshawakutoeni mitaani huko, kila unapopita watu wanapanga listi la Mamelodi Sundowns
Wao wametutoa kwa sababu wao washajitoa tayari. Alafu hii ni mechi kubwa. Mechi ya Mamelodi na Yanga ni mechi kubwa, mechi ambayo inazungumziwa Afrika. Yaani watu wote Afrika wanaisubiria mechi ya Mamelodi na Yanga. Mimi sijui kama kuna mechi zingine zinacheza. Kwa hiyo kila unakopita ni Mamelodi na Yanga, Mamelodi na Yanga. Kama wengine wapo wanacheza, labda wanacheza michezo ya gofu, labda wanacheza bao, ndo michezo yao. Kwa sababu kama wao wanaocheza mabao, wanacheza gofu, wanaizungumzia mechi ya Mamelodi na Yanga. Unadhani kuna nini tena? Shughuli tayari sisi tushaimaliza mapema tu. Kwa hiyo lazima waizungumzie mechi yetu sisi, kwa sababu mechi yetu sisi ndio kubwa Afrika kuliko mechi nyingine yoyote. Yaani mechi ya Yanga na Mamelodi ni kubwa kuliko mechi nyingine yoyote Afrika. Yaani mechi ya Mamelodi na Yanga ndio mechi kubwa Afrika, ndio mechi kubwa. Yaani narudia tena, ndio big match Afrika kuliko mechi nyingine yoyote.
kuliko mechi ya Simba na Al Ahly.
Kwani wanacheza? Sijui, kwa sababu kila unakopita, ukipita kwa waandishi wa habari, ukipita kwa wachambuzi, wanazungumzia mechi kubwa tu. Kwa hiyo ndio mechi ambayo imeteka hisia za watu Afrika, wapenda mipira wote Afrika wanazungumzia Yanga Mamelodi. Ndio timu iliyobaki na ndio mechi ambayo inajulikana. Hao wengine matangulizi tu. Yaani hao wengine wanatangulia tu na basikeli za udongo, mwisho wa siku mbele kuna mto tutawakuta tu. Alafu sisi mwamba tunakuja na basikeli ya chuma. Kwa hiyo mechi kubwa Mamelodi na Yanga inasubiriwa kwa hamu, watu wengi wanaisubiria. Unajua sometimes unatakiwa muombee mtu kwa namna yote unavyojisikia kumuombea. Umeona? Kwa hiyo wao wamekuja kwa namna tofauti, lakini ndio tayari washatusupport. Kwa hiyo tunapenda wanavyofanya, tunapenda wanavyotusupport, tunapenda wanavyotuongelea, kwa sababu wanaongelea vitu vingi, wanaongelea mechi, sisi wengine wanakuja wanaongelea viingilio. Mwanzo walikuja nani wiki ya Mwananchi tuliwekaga viingilio ambavyo kwa upande wetu vilikuwa rafiki, lakini watu bado tena wakaanza kudisi kwamba oh, Yanga hii mechi hii nani kama tamasha tu, kwa nini wameweka viingilio vikubwa sijui nini nini. Umeona maneno yakazuka mengi. Hii leo hii watu viongozi uongozi umeamua kuweka mzunguko bure, bado tena watu wanadisi. Kwa hiyo wabongo tushazoea.
Wanasema
Wabongo tumewazoea, wabongo tumewazoea.
msibani hamna kiingilio.
Wabongo tumewazoea, ndio jinsi walivyo. Tuliweka kiingilio wakasema kikubwa kwenye wiki ya Mwananchi. Sasa hivi tumekuja kuweka bure, wanasema tena kwamba hadhi ya Yanga sisi sio wa kulipa vikoba. Sisi yule engineer hawazi buku kwamba sio amekopa hela anataka kwenda kulipa. Buku sisi hatuiwazi.
Nani anaiba vikoba?
Kwa hiyo wale acha tu waendelee kuzokota buku buku kwa sababu wanadaiwa vikoba. Sisi kwenye vikoba tushatoka. Wale wanadaiwa vikoba ndio maana wanaitaka mpaka buku.
Azamu.
Kwa hiyo sisi tumewekewa bure kwa sababu engineer anajua mchango wa mashabiki. Na hii mechi nakuhakikishia. Hii mechi nakuhakikishia mashabiki ndio wanaenda kuamua. Yaani hii mechi umeona hii, mashabiki ndio wanaenda kuamua. Tutakavyojaa pale Lupaso na kuhakikishia kabisa Mamelodi mpaka kufikia dakika 30 hatujawapasua. Mpaka dakika 30 kama hatujapasua. Yaani sisi tunaachana na mpira wenyewe. Hii mechi inaenda kuamuliwa na mashabiki. Kwa hiyo nakwambia maana ya kuweka mzunguko bure, tuna target kubwa. Sisi hatutarget kwamba wachezaji wanadaiwa tuweke kiingilio. Wachezaji sisi hawadai, hakuna mchezaji anadai, hatudaiwi vikoba, maskini ya Mungu hatujamkopa mtu. Kwa hiyo wale timu yao kukopa kopa ile lazima waweke viingilio. Hii ni burudani. Hii mechi inaenda kuamuliwa na mchezaji wa 12 ambaye ni mshabiki. Na kuhakikishia ule uwanja ukishajaa, Mamelodi pale anakufa goli 4. Mamelodi anampasua goli 4 pale. Na kuambia Mamelodi anakufa goli 4. Yaani hii mechi mimi ndo naimaliza hapa. Yaani kwenye hii hatua ya robo mimi mechi naamua nyumbani. Yaani naimaliza nyumbani. Ndio kitu ambacho sisi tumejiandaa na ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi mashabiki na uongozi na wachezaji wanajua umuhimu wa hii mechi. Hii mechi tunaimaliza nyumbani na kuhakikishia hilo. Hii mechi tunaimaliza nyumbani. Kwa hiyo mashabiki kuokea bure tuna maana yetu. Mashabiki waje. Yaani kwanza wale Masandawana na washaanza kuweseka mpaka sasa hivi. Yaani wao sasa hivi ndio wanaihofia Yanga. Mimi nakwambia Mamelodi sasa hivi ndio wanaihofia Yanga.
Mamelodi.
Mimi nakwambia. Kwa nini hatujapata wao kitu wanachokiwaza kwamba kwa nini kwenye hekari yetu ya mpira hatujawahi kupata mechi ambayo inazungumziwa Afrika kama hii? Mechi ya Yanga na Mamelodi ndio inazungumziwa Afrika kuliko mechi nyingine yoyote. Au Mamelodi wamecheza na Al Ahly, Mamelodi sio wamecheza na vitimu vingine visivyojulikana, haijazungumziwa kama hii. Kwa nini hii mechi inazungumziwa sana? Kwa hiyo wao tayari washaanza kutiwa, yani washaanza kutoka mchezoni na kuhakikisha.